Nimesema ramani ya robo finali inakuwa nusu hivi.
Inakuwa nusu.
Yaani nusu tunafeli, nusu tunaenda. Kwa mimi niombe, tuna mechi muhimu. Kama mimi ningekuwa na mamlaka pale, hichi kikao ningekiahirisha.
Ikidondosha alama 6 ugenini. Kwa namuona Simba ndo mtu pekee atakayeburuza mkia kwenye kundi lake.
Amependeza, amependeza kwani?
Umeelewa vizuri? Ngoja tunaongea vitu vya kimsingi. Hapa tunatumia protocol.
Nikimaliza hapo lete mic hapo.
Sawa.
Nisikize vizuri. Hapa vyeti ndio vinatumika.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Unajua 37 ni cheti.
Ngoja basi. Ngoja we kijana. Hawana naanza kutoa vitambulisho.
Daza BMT kushauri thamani ya klabu irudiwe kwanza. Umeelewa? Thamani ya klabu irudiwe kwanza, walikuwa na maana kubwa. Mo alivyoingia nadhani 2017 18. Sawa? Nadhani ni miaka hiyo, si ndio? Ndio ilikuwa aliweka hiyo thamani ya bilioni 20.
20.
Tangu ameweka ile thamani, sasa hivi kuna almost miaka 8 imepita. Haiwezi thamani ku remain pale pale.
Ndio.
Unajua maana ya ku remain?
Vyeti hivyo sasa.
Tujibu ku remain.
Wewe ongea. Wewe ongea, mimi nitakuja kumkosoa.
Ajibu cheti kiongea, ajui.
Wewe ongea.
Ajui.
Ajui, tumekubaliana ajui.
Wewe maliza ongee.
Vyeti simekwambia hana.
Ajui.
Thamani ya klabu haiwezi ku remain, yani kubaki pale pale.
Kubaki. Tuendelee.
Kwa hiyo kadri thamani ya klabu inavyozidi kupanda, miaka inavyozidi kupanda mbele, na thamani inaongezeka.
At the value of the club increase.
Ngoja kidogo.
Tulia,
Ngoja mchome.
Bado tulia.
sijamaliza. Pia BMT nadhani sijajua ni mapendekezo, ushauri au maagizo. Sijajua katika hivyo vitu vitatu. Nimeona tena wamesema kwamba muwekezaji, yani mwenyekiti wa Simba awe mmoja.
Mmoja.
Akiwa mwenyekiti ni mmoja, tafsiri yake ni nini? Kitakachopatikana, kitakachojadiliwa, kitakachoamuliwa, kitaamuliwa na mtu
Mmoja.
Mmoja.
mmoja, kwamba mimi nachokiamua ni kwa niaba ya maslahi ya timu na sio kwa niaba ya maslahi ya mwekezaji au maslahi ya mtu binafsi. Hapa vita inapokuja wanagombana, ni vita za maslahi. Watu wanavutana, ni vita
Sikiliza shule.
Na maslahi.
za maslahi. Ili sasa BMT wameona kwa nini haya mambo yanaendelea? Bora hawa watu, mimi sina haki ya kuingia kwenye huo mkutano.
Na hata usogei.
Nikafate nini? Mimi ni shabiki, wataenda wanachama. Waende wakachague kiongozi ambaye anaweza kuendana na mfumo wa sasa, kwamba kiongozi wa Simba Sports Club ndo awe kiongozi wa bodi.
Ngoja.
Mangungu ni kiongozi wa Simba Sports Club, mwenyekiti. Lakini akiingia kwenye ile bodi anaingia kama mjumbe wa bodi.
Uje mchome viti.
Tulia, umezungumzia vyeti, tulia, watu wenye vyeti tuongee.
Yaani ngoja kidogo. Kuna kitu nakueleweshe.
Tulia, tulia kwanza
Ngoja kidogo.
Mchome
Samahani.
nimalize.
nakuomba.
Kuna kitu ngoja nimueleweshe.
Mwache, mwache.
Ngoja nimueleweshe. Ndio mimi nimetumia sana neno vyeti. Yaani elimu.
Ndio.
Kuna elimu vijana wameikosa.
Na hawajui kama
Nasikitikia sana.
Sawa.
Nasikitikia.
una diploma.
Ngoja nisikitike kidogo.
Sikitika.
BMT kilichofanya kwenda kuwakumbusha Simba. Imeenda kufanya nini? Kuwakumbusha.
Kuwakumbusha nini?
Nisikilize basi. Namba niongee nieleze nitumie vyeti.
Sawa.
Kwamba Simba wapo nje ya utaratibu. Yaani unapoenda kuomba mabadiliko kwamba kuna utaratibu upo wa serikali, BMT ni serikali.
Ndio.
Kwamba BMT imeangalia Simba hapo nje ya nini? Ya utaratibu. Kwa hicho kifanya jana BMT kuwakumbusha Simba kwamba mpo nje ya nini? Ya utaratibu. Ngoja basi nisikilize bana.
Utaratibu gani Mandala, watu wanataka kujua?
Hebu nisikilize. Nje ya utaratibu ndio maana BMT wameelewesha Simba, wamewakumbusha zaidi kwamba inatakiwa hivi mwenyekiti awe na nguvu.
Aje.
Ndio.
Na nguvu itoke upande wa nini? Wa wanachama. Kwa sababu upande wa wanachama kuna, nisikize kidogo.
Naomba maiki. Naomba maiki.
Kwa sababu wanachama wana 51%.
Naomba maiki kidogo.
Oya, umeona jezi ile?
Upande, nisikize basi. Ngoja bana, ngoja. Ngoja niwape madini vijana, watoto wadogo sana. Ngoja niwape vijana. Kwa sababu nyinyi Simba mpo nje ya utaratibu, mtu ambaye mmempa nguvu hataki kuwa na nini?
Kapteni unasikia?
Kuwa na nguvu.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo achana naye, achana.
Umeona uzi ule?
Ngoja.
Chao.
Tunaongea vitu vya msingi. Tunaongea vitu vya kinchi hapa. Tunaongea vitu vya kinchi. Umeelewa vizuri?
Amependeza, amependeza kwani?
Ngoja, tunaongea vitu vya kimsingi. Hapa tunatumia protocol.
Nikimaliza hapo lete mic hapo.
Sawa.
Nisikize vizuri. Hapa vyeti ndio vinatumika.
Ndio.
Unajua 37 ni cheti.
Umeelewa vizuri? Ngoja basi. Ngoja we kijana. Hawana naanza kutoa vitambulisho. Mkimbie hapa, tutambuane.
Tutambuane. Cha NIDA au?
KK
Ngoja, umesikia vizuri?
NIDA.
Security pia na kitambulisho.
Kwa hiyo kitu walichokifanya BMT ni kuwakumbusha Simba. Umeelewa vizuri? Na kweli ukiangalia klabu ya Simba, ukifuata katika protocol za BMT, Simba hapo kinyume na protocol za BMT, kwa sababu mtu mwenye nguvu anatakiwa atoke upande wa nini? Upande wa 51%. Umeelewa vizuri? Lakini Simba mtu mwenye nguvu upo katika upande wa ngapi? 49. Ndio maana akawakumbusha.
Naomba maiki.
Nisikize basi. Wakafika mbali zaidi.
Mandala.
Wa kuwakumbusha inatakiwa mwekezaji watakuwa wawe wangapi?
Maiki nimewambia zisiende kokote zije hapa.
Watatu. Umeelewa vizuri?
Twende wa kwanza.
Kwa hiyo yani mwekezaji watakuwa wawe watatu, asiwe mmoja, asiwe mmoja.
Si ndio watatu sasa unatoa si unatoa elimu. Sasa unafafanua.
Simba si bado ipo mmoja. Umeelewa vizuri? Wasiwe mmoja. Kwa hiyo alichokifanya BMT wamewakumbusha Simba. Umeelewa vizuri? Na mimi kama shabiki wa
Haya, Mandala
Sawa.
Simba bado wewe
tulishaongea. Mimi nadokeza tu kidogo, nakupa mic,
Sawa.
uruhusi kuongea.
nadokeza tu.
Wewe ngoja.
Nadokeza tu kidogo.
Wewe utakosa kazi.
Nadokeza, nipe mic kidogo.
Utakosa kazi.
Sikiliza, sikiliza Mandala. Mandala, ujue mimi nakusikiliza ndugu yangu. Unasema Simba BMT wamekuja kuwaelekeza Simba, kuwakumbusha Simba.
Kuwakumbusha.
Kuwakumbusha nini? Jamii inataka isikie, watu wa mpira wanataka wasikie.
Mimi unaelewa nazungumza muda wote.
Nisikilize basi ndugu yangu. Sawa, cha tatu au cha pili. Wewe unasema kwamba Simba wameelekezwa badala ya kuonekana kuna mapungufu na BMT, kwamba upande ambao una wanachama wengi hauna nguvu kuliko upande ambao una nini? Hauna watu wengi, sijui hauna hisa nyingi. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hivi hamuoni kwa kufupisha huu mjadala mkakubali tu kwenda kuchutama na mkaenda kuiga pale Young Africans kinachoendelea? Kwa sababu mnayoongelea yote sisi tunayafanya kwa vitendo.
Leta mic. Iko hivi, nisikilize.
Kidogo tumalizie sasa.
Mimi najazia, unajua mimi sio mtu kuongea kwa hasira kwa sababu tunatumia hapa vyeti.
Ndio.
Swala la katiba la mwenyekiti wa bodi kuwa kupigiwa kura, walipitisha wanachama wenyewe kwenye mkutano mkuu.
Ndio.
Sio kwamba ati hawa viongozi wenyewe wametengeneza hivi vitu. Hizi katiba zilipigiwa kura, walitoa maoni, wakapitisha wao wenyewe. Before kulalamika, inabidi kwanza wanachama wenyewe wajilaumu wenyewe kupitisha hizi katiba. Hizi ni katiba zimepitishwa blaza, na wanachama walishirikishwa.
Na wanachama wenyewe.
Si tunaelewana? Mandala hajawahi kuhudhuria mkutano wa wanachama hata siku hii, na ndio maana hivi vitu vinamsumbua.
Kwani sio mwanachama?
Nani?
Mandala.
Huyu nikatwe vidole 6 vya mikono akiwa mwanachama wa Simba.
Mandala sio mwanachama?
Kwa sababu ana vidole 6 na 5 tayari, yani ashajieleza. Ana vidole 5.
Nisikilize blaza. Blaza, blaza Mandala.
Hawa ana vidole
Mbona kwa mpole? Sawa.
Mandala,
ana vidole 5.
Kwa hiyo Jumapili uingii Diamond Jubilee?
Mandala.
Ngoja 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 kidogo.
We apate nini?
Ngoja ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Kwanza Diamond Jumapili unaenda uendi?
Ngoja ngoja kidogo.
Ajibu.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Kadi ya Simba. Nisikize, kadi ya Simba kuipata ni ngumu. Umeelewa vizuri? Na moja ya kitu ambacho sisi tulichopigia kelele. Kama nakumbuka mpaka anasema sisi tulikuwa waasi kwamba yani inaonyesha ndani ya Simba kuipata kadi ya Simba ni shida. Na ndio maana sisi tunapigania kwamba kwa nini iwe ngumu kiasi hiki. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi binafsi hoja ya msingi iliyokuwepo mezani hapa kwamba tunahoji huu mtafaruku unaendelea ndani ya Simba na mechi yenu ipo juma ngapi? Jumapili. Itakuja kuleta afya. Ndio maana mimi nikaomba huu mtafaruku viongozi wa Simba angeuacha, tucheze kwanza hii mechi. Kama kweli walikuwa wanaona kuna mapungufu ndani ya klabu, wangeungana na sisi kipindi sisi tunakosoa.
Sasa watataja kati tarehe ya kikao ni siku moja na
Sawa. Bwana,
Ngoja nimalizie.
mechi siku hiyo hiyo.
sawa, mimi Baraka nataka tumalize kule Simba anacheza Jumapili. Mtazamo wako Baraka ni upi katika mchezo wa Simba dhidi ya Stade Malien? Amepoteza nyumbani, amekwenda ugenini. Tuyaache sasa haya ya Simba na eka zao. Tuje kwenye swala zima la mchezo wa Simba. Unaona Simba anakwenda kutoboa?
Mimi binafsi yangu kwa upande wangu, sawa, mimi naomba kwanza wamalize kikao cha tarehe 30.
Alafu mengine yafuate.
Amaliza.
Sawa.
Mimi kwa maoni yangu, unajua kipindi haya makundi yanapangwa, nadhani mashabiki wengi wa Simba tulidharau grupu tulilokuwepo. Kutokana na dharau tulioiweka mbele, tukafanya maandalizi ya hafifu ya mchezo. Mchezo wa kwanza tukafungwa. Kilichosababisha tufungwe sio kwamba Petro ni imara sana. Yule Petro di Luanda ukimpa Yanga huyu anamfunga goli 7. Yanga anashinda goli 7.
Yaani yule Petro kwa Mkapa.
Petro yule. Kwa sababu Petro amekaa nyuma. Petro hajaanza na washambuliaji asilia. Ina maana Petro alikuja kuzuia. Simba tukaanzisha viungo, si tunaenda kuunga pilau mule ndani, si tunaenda kuunga nini? Viungo kibao. Maana vizuri. Tena kwa ufundi mkubwa wa Pantev akaanzisha bila forward.
Ndio.
Tukapoteza ule mchezo. Stori zikabadilika. Yanga na kundi jepesi, Simba tuna kundi gumu. Mimi nilitamani Simba turudi hapa. Tuna kundi gumu. Ukishaamini kundi lako ni gumu, utafanya maandalizi makubwa kwamba tunaenda kwenye mchezo mgumu.
Lakini
Na nikwambie ukweli blaza, Stade Malien Sio timu kitonga kama tulivyoaminishwa wakati wa makundi. Unaona kaenda kacheza na Esperance nungi nungi Tunisia, kuna hali ya hewa ya baridi, kuna mashabiki wanawasha moto hadi wanapiga mabomu uwanjani. Lakini Stade Malien, niliangalia ile mechi, Esperance anaomba Mungu mpira uishi.
Experience yao.
Anaomba Mungu mpira uishi na yuko nyumbani. Stade Malien wanakuja hivi. Kwa hiyo kwanza Simba twende na mentality kwamba mchezo ni mgumu. Alafu hii migongano ya viongozi waachane kutoka online. Sio, unanielewa?
Iwe ndani kwa ndani.
Iwe ndani kwa ndani, sisi hatupaswi kuijua. Kama kuna viongozi wa tatizo la afya ya akili, kama kuna viongozi sijui ni machizi, sijui kuna viongozi wamalizane huko, sisi sio shida zetu. Kuna mchezo huu hapa. Leo hii Simba tukienda kule tukipigwa, utawaambia nini wewe kiongozi mashabiki? Wakati unadhihirisha kwamba ndani kuna mpasuko, wafiche. Sio kwamba hizi timu zilizopoa kwamba ndani hawagombani, wanagombana. Sema hivi vilabu vingine matatizo ya ndani ni ya ndani, ya nje ni ya nje. Mchezo wa Mali ni mgumu na ni mchezo muhimu, kwa sababu asikwambie mtu, tukipigwa ile mechi ramani ya robo fainali inafutika nusu.
Ndio. Shughuli imeisha. Mbona semaji alisema kwamba hata kama wakipoteza nafasi ipo?
Blaza, kwani mimi nimefuta yote? Nimesema ramani ya robo fainali inakuwa nusu hivi.
Inakuwa nusu.
Yaani nusu tunafeli, nusu tunaenda. Kwa mimi niombe, tuna mechi muhimu. Kama mimi ningekuwa na mamlaka pale, hichi kikao ningekiahirisha. Kwanza viongozi wakaenda kule kwanza kupigania alama tatu. Wakishamaliza alama tatu baadaye, unanielewa, ndo warudi huku waendelee na shughuli zingine.
Mimi naomba Kizinga yupo pale.
Sawa Mchome. Bwana Kizinga, Simba na game Jumapili. Shabiki wa Yanga kimataifa mnakuwa kitu kimoja, au sivyo?
Ya ndio hivyo.
Unaona ana nafasi ya kutoboa?
Simba. Mimi nishalizungumza toka awali, kwa sababu mimi jicho langu kwa mtu wa kawaida huwezi kulielewa. Lakini mimi nilizungumza toka awali kwamba naiona Simba ikidondosha alama 6 nyumbani, ikidondosha alama 6 ugenini. Kwa namuona Simba ndo mtu pekee atakayeburuza mkia kwenye kundi lake. Nikiwa na maana, kwa sababu najua mpira ni mchezo wa wazi. Alafu mpira ni mchezo ambao utakapokuwa umecheza wewe, watakao kuwa wanautazama baadaye watakuja kuzungumza kitu ambacho wamekiona. Mimi nimemuona Simba anavyohasu dhidi ya wale timu sijui kutoka Gaborone ile. Namna alivyokuwa anahangaika. Kosa kosa alizokuwa anakosa almanusura aondolewe. Haikuishia hapo. Sawa, umeshajihakikishia kwenda hatua ya makundi. Umecheza na Nsingizini. Ina maana kwamba wewe fedha za mama uzitaki. Tunapambana. Nakumbuka Zanzibar tunacheza mechi dhidi ya timu moja kutoka nafikiri kati ya sini Ethiopia sini wapi, tulikuwa tunacheza na Dar es Salaam Africans. Tunafunga goli la 4, goli la 3. Mudathiri haya basi anakimbia haraka golini kwenda kuchukua mpira kwamba sisi utafikiri yani sisi ndo tumepoteza. Ana haraka anakimbiza kuweka mpira pale kati ili mpira uanze upate goli lingine. Lengo ni nini? Ni kujikusanyia fedha nyingi. Hasa unacheza na timu mbovu kama Nsingizini Benjamin Mkapa. Unashindwa kupata hata goli. Alafu tabia ni wanasema sijui tabia hujenga mazoea. Angalia kikosi.